Tutazungumzia kuhusu kijana aliyoanza kuajiriwa hasa katika sekta binafsi, ambao tunasema anaanza na kima cha chini cha mshahara wa 350,000 ambao serikali wametangaza, nafikiri ni Oktoba 2025. Walitangaza kima chini cha mshahara wa private sectors uwe 350,000. So leo niko na Charles Lugonja, ni mtaalamu wa fedha na uwekezaji. Nataka tuzungumzie kuhusu kijana anayeanza ajira kabisa fresh, ndo kaajiriwa leo, anataka kuwekeza ili baadaye astaafu vizuri, anatakiwa afanye nini na nini? Ngoja tumsikize Charles. Karibu sana Charles.
Moja, lazima awe tayari kujifunza mambo mapya kila siku. Kwa maana gani? Sasa hivi tuna mambo mengi ambayo yanatokea kila siku, hasa linapokuja swala la kugusa maandalizi ya kustaafu. Sio kama ilivyokuwa kwa wazee wetu ambao tunawalaumu kwamba baba wenzake wakati wananunua viwanja Kariakoo, wakati wananunua viwanja Posta alikuwa wapi, si ndio? Eh? Sisi tunaongelea kuwekeza kwenye masoko ya fedha, masoko ya mitaji, ambapo huko tunagusa kuwekeza kwenye hisa, kwenye vipande, kwenye fixed deposit za mabenki, kwenye hati fungani. Kwa hiyo anaposema kujifunza, maana ajifunze hayo maeneo ambayo anaweza akawekeza fedha yake huku anaendelea na ajira yake. Ile fedha aliyowekeza kule inaendelea kutengeneza faida siku hadi siku. Kwa hiyo sasa, moja, aelewe yeye yuko private sector.
Ndio.
Inawezekana ana mkataba wa miaka 2, miaka 5, lakini ule mkataba wake ni wa kurenew. Kwa hiyo inawezekana akafanya kazi labda miaka 10, 15. Ukafika wakati mwajiri akajikuta hamuhitaji tena. So ule uwekezaji aliyokuwa anafanya kule ndio utaendelea kuleta ugali mezani, mbali na ile PSSF, I mean NSSF yake.
Sawa.
Sawa, kwa sababu atapata hiyo pension yake kama amefanya miaka 15.
Atapata pension.
Kwa hiyo ni kujaribu tu kuangalia sasa ameshajifunza na awe tayari pia kuanza kidogo huku akiendelea kukua siku hadi siku. Kwa maana kama alianza na 20,000 basi baadaye twende 30,000 uwekezaji, twende 50,000. Kwa hiyo atawezaje? Moja, kuwa na taarifa na maarifa sahihi.
Sahihi.
Sawa eh?
Wapi pa kuwekeza? Namna ya kuwekeza?
Ehe. Yes. Lakini pia awe tayari kuvumilia, kwa sababu kwenye hizo fursa za uwekezaji ninazosema, kuna wakati zinafanya vizuri, kuna wakati pia zinayumba.
Kuvumilia.
Kama ilivyo kwenye biashara. Kwenye biashara kuna wakati kunafanya vizuri, kuna wakati pia kuna yumba. Kwa hiyo huku pia kupo hivyo. Uzuri wake kama umewekeza kwenye hati fungani za serikali au kwenye vipande, kule penyewe ile faida ni uhakika, tofauti na kwenye hisa, hasa kama umecalculate vibaya. Kwenye hisa kuna kawaida ya kufluctuate. Kuna wakati inachangamka sana, kuna wakati inaweza ikashuka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, huyo mtu tunaamini kabisa ukifika wakati wa kustaafu maisha yataendelea kuwa bomba. Lakini mwingine anaweza akasema, bwana, mimi siamini huko. Basi umeweka akiba yako mdogo mdogo, umefika milioni 3 4, umesikia labda Kibaha, Ikwiriri huko wapi wanauza viwanja, mashamba, nenda kanunue.
Kanunue. Kanunue.
Hiyo ni asset.
Kwa hiyo maana Charles tunazungumza ni kwamba aweke malengo maalum.
Yes.
Unawekeza kwa muda gani?
Lengo ni nini na ule uwekezaji wako?
Lengo ni nini? Atafute lengo lake.
Yes.
Alafu unawekeza kidogo kidogo, ndo kama hivyo umepata, umekaa baada ya miaka mitatu miwili, umesikia kuna Ikwiriri, kuna nafasi, kuna pagala linauzwa, linunua, unalinunua unawekeza.
Unaenda unalinunua. Yes. Kwa hiyo itamsaidia sana.
Okay.
Ana asset zake mbili tatu, inamsaidia kwamba hata akikwama kuna sehemu ya kukimbilia, kuliko umestaafu huna pa kukimbilia, oi, pagumu sana.
Hem mambo ni magumu. Hem tumpakulie msosi huu kidogo na tumgawie kidogo na mtu ambaye ni winga tu, ambaye anafanya mishemishe zake, kwa sababu kuna watu ambao ni mawinga wa muda mrefu Kariakoo pale.
Sawa. Sawa.
Watu huko mawinga sana, hasa katika soko letu la Dar es Salaam na Kariakoo. Hem tumpakulie naye msosi. Winga naye awekeze vipi?
Msosi wake naye unabaki kama walioko private sector, kwa sababu hao wote wako kwenye sekta binafsi. Sawa.
Ndio.
Winga kuna kesho na kesho kutwa hataweza kukimbizana, ataugua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kama ana familia inawezekana kesho kutwa akaugua na kufa. The same applies hata aliyoko private sector. Sawa? Kwa hiyo mbali na kujiangalia yeye na kesho yake, lakini aangalie pia ambao wako nyuma yake. Labda ana familia tayari, ana watoto, si ndio? Kwa hiyo lazima aplan kwamba okay, ikitokea la kutokea, hawa walioko nyuma wataendelea na shule, wataendelea na shule zile zile au itabidi wahamishwe. Je, ili nihakikishe waendelee na shule zile zile, nifanye nini? Tunarudi kule taarifa, maarifa sahihi na kuanza hatua mdogo mdogo.
Tayari. Ndio. Okay. So asante sana Charles kwa leo. Nafikiri tutakutana tena wakati mwingine, tutazungumza jambo jingine jema. Tumeshukuru sana kwa time yako. Mtu akikutaka kukupata anafanyaje?
Anapiga 0755 992 555. Ananipata, tunazungumza, lakini consultation ina gharama zake.
Ina gharama zake.
Yes, tuishie hapo.
Sio ni maneno tu.
Kuna gharama zake.
Tunashukuru sana kwa time yako. Endelea kufollow page zetu, na huo ndio ulikuwa msosi wetu wa leo. Asante sana.